Tunaendelea Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Almas Maige.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wanauyui Tabora Kaskazini naomba sasa swali langu lijibiwe.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Almas Athman Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuwa sekta ya ulinzi binafsi imekuwa sana hapa nchini na kwamba serikali inatambua umuhimu wa sekta hii na ilikwisha kuanza maandalizi ya kuwasilisha muswada wa sheria wa makampuni binafsi ya ulinzi. Katika kufanikisha jambo hili, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi iliandaa waraka na kupeleka Baraza la Mawaziri kwa hatua za awali. Ili kukamilisha hatua hii, yanahitajika maoni ya wadau kutoka pande mbili za Muungano. Serikali imeweka utaratibu wa kupata maoni kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na mara yatakapopokelewa waraka huu utawasilishwa mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, B, Ofisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi imekuwa ikishirikiana na sekta binafsi ya ulinzi katika nyanja mbalimbali. Kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Polisi na Polisi Wasaidizi namba 322 ya mwaka 2002, Jeshi la Polisi limekuwa likitoa mafunzo kwa makampuni binafsi ya ulinzi, kufanya ukaguzi, kuchukua alama za vidole kwa watumishi, kutoa vitambulisho na kutoa ushauri kwa makampuni hayo ili kuboresha na kuhakikisha huduma ya ulinzi inatolewa katika viwango vinavyostahili.
Mheshimiwa Maige.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kuniruhusu niulize maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Waziri, mimi nasikitika sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haisemi kwamba mimi ndiye nilileta mswada binafsi wa sekta ya ulinzi binafsi, yani the Private Security Industry Bill ya mwaka 2016. Sasa je, serikali iko tayari kunilipia, kunirudishia gharama hata nusu ya gharama niliyotumia katika utafiti huo? Na la pili, kwa kuwa mchakato wa kuipata sheria hii ya sekta ya ulinzi binafsi unakuwa mrefu sana, je, serikali sasa iko tayari kuanzisha kutunga GN ambayo itasaidia wakati huu wa mpito iweze kutumika, kwa sababu makampuni haya yalianzishwa bila GN wala sheria yoyote?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Almas Athman Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, kama ifuatavyo. Nikianza na swali lake la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, awali napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Maige kwa mchango mkubwa sana ambao amekuwa akiutoa katika sekta binafsi ya ulinzi, na hivyo kama serikali tunathamini sana mchango wake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya Mheshimiwa Maige kuwasilisha mswada wake hapa bungeni, mswada binafsi, majibu ya serikali ilikuwa ni kwamba serikali itafanya kazi hiyo kwa maana ya kuleta mswada huo ili ujadiliwe mbele ya bunge hili na sheria hii iweze kutungwa. Kwa hivyo nimuombe tu Mheshimiwa Maige kwamba ile kazi aliyoifanya kubwa aichukulie kama ni sehemu ya mchango wake kwa taifa hili, na yeye kama akiwa mzalendo namba moja, basi aone kama ni mchango wake katika kusaidia serikali katika kukamilisha utungwaji wa sheria hii. Na nafahamu sana kwamba mheshimiwa huyu ni mzalendo, itakuwa ni sehemu ya mchango wake. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, la juu ya GN. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika majibu yangu ya msingi nimesema taratibu za utungwaji wa sheria zinaelekea kukamilika, na hivyo namshauri Mheshimiwa mbunge, kwa sababu tumeshapitia kote huko, hatua hii iliyobaki atupe nafasi serikali kuwasilisha muswada huu, hii sheria hii itungwe, na baadaye zitakuja hizo GN zingine kwa ajili ya kuregulate masuala ya ulinzi katika sekta binafsi.